Ebana, mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar amekuwa moja kati ya wasanii ambao wamejizolea mashabiki wengi ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na mashabiki wengi wamekuwa tayari kufanya vile vitu ambavyo mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar amekuwa akivifanya. Yani pale ambapo anabadilisha mfumo wa nywele wamekuwa wakikaa naye Bennett, lakini pale ambapo anabadilisha maybe style ya uvaaji wanakuwa wakifanya hivyo. Sasa kuna moja kati ya story ambayo inamuhusisha huyu mzungu baadaye hivi na kusogeza na story nzima the way ambavyo kimeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kudropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza. Na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tushajiunga na Family Media na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, from January to December, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine, sisi tumekuwa tukuletea yale ma entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata. E bana, guess what? Sasa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania, mapema hii leo ameweza kuposti kipande cha picha ambayo inaonekana in short ameitoa kwenye video ya huyu mzungu ambaye in short amevalia kama Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, the way ambavyo aliweza kutokea kwenye video yake ya Attitude. In case you don't know, ni kwamba vazi ambalo Harmonize alikuwa amevaa, vazi likiwa lina vijiko, lina visu na vitu tofauti tofauti, alikuwa amedesigniwa na designer ambaye pia ni mbongo kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Namzungumzia designer ambaye anafahamika kama J Styles, ndo designer yule yule ambaye amemdesignia Harmonize vazi fulani juzi kati ambalo ameonekana nalo kwenye siku ya Afro Nation Festival ambayo ilifanyika kule Las Vegas, lile vazi ambalo lilikuwa limejaa misumari. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo ubunifu wa Mtanzania ambaye anafahamika kama J Styles kupitia msanii ambaye ana ushawishi mkubwa this time around Bongo na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na mzungumzia mtu mzima Harmonize Rajabu Abdulkahar, the way ambavyo wameweza kutangaza ubunifu ambao umeoriginate hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo mzungu inaonekana the way ambavyo aliweza kupagawa na the way ambavyo Harmonize alitokea katika video hiyo ya Attitude, kutokana kwamba Attitude ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kwenda viral sana, ambayo alimshirikisha msanii kutokea Kongo, na mzungumzia mtu mzima Awilo Longomba, lakini pia mtu mzima Harmonize huenda baada ya kumtag mtu mzima J Styles katika siku ambayo anaenda kuperform kwenye tamasha la Afro Nation, huenda iliweza kumpatia exposure kubwa ya watu kumuona na kuweza kuona mavazi tofauti tofauti ambayo amekuwa akiya designer Mtanzania ambaye anafahamika kama J Styles, na hii inaonyesha kwamba game la muziki wa Bongo Flava linakuwa, lakini pia music na fashion ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vina trend this time around katika mitandao ya kijamii, kabla sijaenda mbali, kwanza inabidi nikwambie kwamba this time around mtu mzima King Kiba, Ali Saleh Kiba, moja kati ya wasanii ambao pia wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, this time around yuko Hyatt Regency anafanya live, yani anafanya interview, anafanya zinaitwa press conference, na hii press conference this time around ipo live katika YouTube channel mtu mzima King Kiba. Kwa hiyo unaweza kukimbia kule pia ukaweza kuona kile kitu ambacho King Kiba yupo anakiongelea this time around, na kikubwa ambacho yupo anakiongelea, yupo anaongelea ujio wa albamu yake mpya, mmoja kati ya vitu ambavyo vitaleta mapinduzi pia katika muziki wa Bongo Flava. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen. Lakini pia moja kati ya story ambayo inaendelea kutrend kinoma noma ni ile story ya mtu mzima Chidi, moja kati ya vijana ambao walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, na akajiunga na record label ya Konde Music Worldwide ya mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara Tanzania. Baada ya kujiunga na record label hiyo alikuwa bado hajafanikiwa kuachia nyimbo yake. Sasa mapema leo siku ya tarehe 29 mtu mzima Chidi chini ya record label ya Kings Music amefanikiwa kuachia ngoma yake, na ngoma hiyo inafahamika kama Wandia. Ebana, inaonekana hii ngoma itakuja kuwa na mafanikio makubwa this time around. Nazungumzia ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba kila mtu anataka afuatilie aone ngoma hii imekuja vipi, na watu wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kumpongeza Harmonize kwa ujanja ambao ameutumia, yani ametumia ujanja wa kuweza kuwakwepa NLM, nazungumzia Next Level Music.
Moja kati ya record label ambazo ziko chini ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, wengi wakipenda kumuita Raymond Mwakyusa, ambaye pia ni CEO la lebo ya NLM, lakini pia ni moja kati ya vijana ambao wako signed chini ya WCB Wasafi ya Nyama Mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Isaac Juma, lakini pia wengine wamekuwa wakipenda kumuita Sadala pia. Sasa Harmonize ameweza kuwathibitishia Watanzania kwamba tayari ngoma ya Cheed ambayo inafahamika kama Wandia kwamba tayari imeshapanda katika YouTube channel ya mtu mzima Cheed. Mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya 21,000 walikuwa wameitazama, huku ikiwa imemaliza masaa 3 katika mtandao wa YouTube, lakini likes zaidi ya 44,000 zimeweza kudondoka kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Cheed, lakini pia dislike 143 zimeweza kudropishwa kupitia katika channel ya mtu mzima Cheed ambaye this time around yuko signed chini ya lebo ya Konde Music Worldwide. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hiyo imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Cheed ambayo ina zaidi ya subscribers milioni, I mean ina zaidi ya subscribers laki, I mean 89,200. Comment zaidi ya 1,100 zimeweza kudropisha kupitia katika ngoma hiyo ambayo inafahamika kama Wandia ya mtu mzima Cheed. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo this time around Cheed ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa, lakini Harmonize pale ambavyo amewathibitishia Watanzania kwamba ngoma ya Cheed tayari imeshapanda na ameandika maneno yafuatayo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi, amepost ile post ambayo inaonyesha kwamba ngoma ya Cheed inaitwa Wandia, lakini akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: wow, ilifika wakati nikalala na iota hii siku. Final it is here my brother. Akawa amemtag official Cheed taking off. Proud of you brother, una umaarufu wako lakini ulikubali kusubiria zaidi ya miaka 2 ukisubiria wakati wa Mungu ambao ndio sahihi zaidi. Now umewadia, mabibi na mabwana, it's official Cheed. Link kwenye bio yake kama mtag official Cheed, akasema akimbia Wandia Music by Telio Monster haraka sana. Ndio kitu ambacho amewaonesha mashabiki zake mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahal, kama kuwajulisha kwamba mtu mzima Cheed tayari kashaachia ngoma yake na this time around iko YouTube kwa ajili ya watazamaji. So let us wait and see, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around huenda ushindani kutoka katika lebo ya Konde Gang pamoja na WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale huenda utakuwa ni mkubwa. So let us wait and see, nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na utakumbuka kwamba tushajiunga na familia yetu na zile mfuata zote kale, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. E bana, shout out kwa net kutoka 254 Kenya, tumekuwa tukiona the way ambavyo mna show love kupitia katika comment section, lakini bila kuwasahau wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, mmekuwa mkishare love pia. Wanetu kutokea hapa ndani wanetu kutokea 256 nazungumzia Uganda, mmekuwa mkishare love vya kutosha kupitia katika comment section. Na bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi na sign out. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.